Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazida. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu yangu, wewe ambaye unayetazama klipu hii, naamini biidhnillahi tabaraka wa taala tutaweza kufikishiana makubwa walau ndani ya dakika chache hizi tulizonazo, na naamini kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala tutapata ufumbuzi wa mambo kadha wa kadha ambayo yanatuzunguka kila siku katika maisha yetu ya hapa duniani, kila siku katika mihangaiko yetu, kila siku katika utafutaji wetu wa riziki, kila siku katika hali ya makazi yetu ya kulala. Naamini kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala tutakaa katika afya zilizokuwa njema. Ndugu yangu, ama kwa leo hii tutaweza kuongelea kitu kikubwa kabisa ambacho kinachoitwa sihru takhyil, uchawi wa kuleta mazonge mazonge, uchawi wa kuleta mauzauza, uchawi wa kuleta maruweruwe na kadhalika. Basi inshallah tutaangalia kwa mujibu wa kitabu na sunna namna gani ya kuweza kunusurika na balaa hili kwa utukufu wake subhanahu wa ta'ala inshallah. Kwa hiyo tunasema hadha an-naw'u min ashaddi sihr, tunasema uchawi aina hizi ni miongoni mwa aina ya uchawi uliokuwa ni mkubwa kabisa kabisa katika hali ya kumwangamiza mwanadamu. Uchawi wa aina hii ni uchawi ambao ulikuwa ni hatari sana, ambapo inatakiwa tuweze kujilinda na kujinusuru kupitia maongozo wake Allah tabaraka wa taala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tunasema uchawi huu, tunasema wa minhu ma sahara minhu as-saharat Fir'aun li Musa alayhi salam. Uchawi huu ni uchawi ambao ulioweza kutumika. Firauni alayhi salam aliweza kukusanya kundi la wachawi. Inasemekana kila kwamba walikuwa wachawi 70,000. Wachawi hawa 70,000 wakateuliwa kidogo kidogo mpaka kufikia wachawi saba, mabingwa saba ambao wanaweza kupambana na Nabii Musa alayhi salam ili kuweza kumshinda na kuweza kurudisha utukufu wa Firauni, kuendelea kutambulika kwamba yeye ni Mungu. Hali ya kuwa Nabii Musa alayhi salam yeye anashindana na wachawi hawa wa Firauni si kwa maana kwamba yeye ni mchawi, bali anatumia kadari na uweza wake Allah tabaraka wa taala, namna gani anavyomwamrisha ili kuweza kuwashinda wachawi hao wa Firauni. Na naamini kwa utukufu wake subhanahu wa ta'ala tutaweza kwa pamoja kuwashinda wachawi wanaweza kutusumbua katika aina hii ya uchawi tunaita sihru takhyil, uchawi unaoleta mauzauza, uchawi unaoleta mazonge, uchawi unaoleta maruweruwe katika afya na mwili wa mwanadamu inshallah. Ni kama jinsi ambavyo Allah tabaraka wa taala alivyoweza kusema katika Suratul A'raf aya ya 116. Allah tabaraka wa taala anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, falamma alqaw saharu a'yuna an-nasa wastarhabuhum waja'u bisihrin adhim. Allah tabaraka wa taala anasema baada ya wachawi wale wa Firauni kutupa chawi zao, kutengeneza chawi zao na kuanza kuroga pale, anasema na kuanza kuwatishia watu, watu wakaanza kutishika kutokana na uchawi ambao walikuwa wakiufanya pale, uchawi wa fimbo, uchawi wa kamba. Wakatupa kamba zao za kichawi, wakatupa fimbo zao za kichawi, wastarhabuhum, na watu wakaanza kuogopa, wakaanza kutishwa kuona zile kamba sio kamba tena, wala zile fimbo sio fimbo tena, bali ni nyoka wakubwa kabisa ambao wanatishia maisha ya wanadamu. Na Allah tabaraka wa taala kwa uchawi huu akamwambia Nabii Musa alayhi salam, na anamueleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwamba wajau bisihrin adhim, watu hawa wachawi hawa malainu hawa wa Firauni Kweli walikuja na uchawi uliokuwa ni mkubwa kabisa kabisa, ambao uchawi huo ndio huo tunaenda kuongelea leo biidhnillahi tabaraka wa taala inshallah. Lakini pia tunapata kuona namna gani Allah tabaraka wa taala kaueleza tena uchawi aina hii katika suratu Taha aya ya 66. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, qala bal alqu fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, kwamba Allah tabaraka wa taala anamueleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yale yaliyojiri enzi ya Nabii Musa alayhi salam, kwamba Nabii Musa akasema bali tupeni fimbo zenu za kichawi, tupeni kamba zenu za kichawi. Na hapo akazitupa zile kamba za kichawi, na hapo akatupa zile fimbo za kichawi, na zile kamba na zile fimbo zikageuka kuwa nyoka, tena nyoka wakubwa kabisa kabisa, wakianza kutembea kutokana na uchawi ambao uliotengenezwa na wachawi wa Firauni. Kwa uchawi kama huu Nabii Musa alayhi salam alipoona na akataka akaogopa Nabii Musa alayhi salam kutokana na uchawi wa aina hile, na Nabii Musa alayhi salam akataka kukimbia. Mwenyezi Mungu anamuelezea Nabii Musa, anasema fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Nabii Musa alayhi salam akaogopa, akapata wasiwasi katika kifua chake na kutaka kukimbia pambano lile, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia usikimbie, innaka antal a'la, hakika wewe Nabii Musa upo juu na utashinda. Na insha Allah, na mimi naamini kwa chawi za aina hizi, kwa matatizo ya aina haya ya uchawi wa aina hii, naamini tutashinda kwa utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala, kama jinsi Nabii Musa alayhi salam alivyoweza kushinda uchawi huu na wachawi wa Firauni kwa utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala insha Allah. Sasa inapotokelezea kwamba mtu amerogwa uchawi huu, uchawi wa takhyil, uchawi unaoleta maruweruwe, uchawi unaoleta mazonge mazonge, uchawi unaoleta yani kama mazingaombwe fulani katika macho ya mwanadamu na katika afya na mwili wa mwanadamu, nini tunaweza kujua? Nini tunaweza kujua kwamba mtu huyu amezongeka na uchawi huyo? Namna gani unaweza kumjua? Edha wewe mwenyewe ndio unaugua maradhi haya, edha wewe mwenyewe ndio unaugua uchawi huu, namna gani utajitambua kwamba wewe una uchawi aina hiyo? Lakini pia kama ni ndugu yako, ni baba yako, ni mtu mwingine yote, namna gani unaweza kutambua kwamba huyu ana maradhi ya uchawi huo? Inshallah ambatana na mimi sasa hivi ili tuweze kuona dalili gani za kuweza kututambulisha kwamba mtu huyu amepatwa na uchawi unaitwa sihru takhyil, uchawi unaleta mauzauza, uchawi unaleta mazonge mazonge, uchawi unaleta maruweruwe, uchawi unaleta mazingaombwe mazingaombwe katika macho ya mwanadamu, lakini pia katika afya na mwili wa mwanadamu biidhnillahi tabaraka wa taala inshallah. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa mtu ambaye aliyekushapatwa na maradhi haya ya uchawi au uchawi aina hizi, anazo dalili nyingi sana ambazo zinazompelekea yeye kuweza kujitambua kwamba amerogeka kwa uchawi huo wa takhyili. Dalili hizo ni zipi? Ni hii hapa ya kwanza, kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Fuatana na mimi ili uweze kuona kama kwamba na wewe umepatwa na dalili hizi, basi naamini jitambue ya kwamba na wewe una uchawi wa aina hizo, na haraka sana jitahidi kutafuta nusura yake Allah tabaraka wa taala inshallah. Tunasema dalili ya kwanza, yara ajsama mutaharrak amamahu bisurati kabir, kwamba ni mtu kuona ajsama, yani kama viwiliwili vya mwanadamu au viwiliwili vya mnyama vinavyokatiza katiza mbele yake, mbele ya macho yake, tena kwa mkatizo wa haraka sana. Yani mtu anaweza akakaa nyumbani kwake, amekaa ametulia, labda anatazama TV yake, lakini ghafla kwa pembeni tu akaona kama kitu kimekatiza, wap! Kitendo ambacho yani kilivyokatiza, akili inamwambia hapa kama kuna kitu kimepita, lakini bado akili haijachanganua ni kitu gani hicho kilichopita. Lakini majimbili alichokiona kwa haraka, ule uharaka ulivyopita, anaona kama ni mwanadamu fulani kapita au kama mnyama fulani kapita, na akienda kutafuta kule kilipoelekea hawezi akaona chochote. Kwa anaanza kuona maruweruwe ya namna hiyo. Tambua hii ni dalili mojawapo ya kujijua kwamba wewe umepatwa na uchawi unaitwa takhyili, uchawi unaleta maruweruwe, mauzauza, mazonge mazonge, mambo kadha wa kadha ambayo yanamsumbua mwanadamu. Ama dalili ya pili ni hii ifuatayo. Dalili ya pili tunasema yara sakinan mutaharrikan wa mutaharrikan sakina, kwamba ni mtu kuona yani kuona kile ambacho kisichotikisika akakiona kinatikisika, na kile ambacho kinachotikisika akakiona kikawa hakitikisiki. Mathalan, mtu amekaa nyumbani kwake au ameingia ndani chumbani kwake, ghafla akaona kitanda chake kinatikisika pasina kuwa na mtu mwenye kutikisa. Na kwa kawaida kitanda huwa hakina kawaida kutikisika hivi hivi bure bure tu. Sasa akaona kitanda chake kinatikisika, hii ni dalili Ya kujitambua kwamba wewe umerogeka. Au mtu yupo ndani kwake akaona sofa zake au kochi yake inatikisika kama kana kwamba kuna mtu anaivuta pasina kumuona huyo mtu akiivuta, yani inakuwa inatikisika tikisika namna hiyo, tambua kwamba umesibiwa na uchawi wa aina hiyo. Lakini pia kuna vile vitu ambavyo kawaida yake vinatikisika lakini akaviona havitikisiki. Mathalan, nyumbani kwake ameweka bustani ya maua. Maua yale kwa kawaida yanatakiwa wewe yanatikisika, lakini kwa sababu tu labda ya kupigwa pigwa na upepo na kadhalika, lakini akawa anaona yale maua yamesimama, utasema kama ni maua bandia ambayo yalibandikwa tu pale, hawezi kutikisika kwa vyovyote vile. Kitendo hiki ni dalili mojawapo ya kutambua kwamba wewe umesibiwa na uchawi unaitwa sihru takhyil. Uchawi unaleta mauzauza katika macho ya mwanadamu, uchawi unaleta maajabu maajabu katika macho ya mwanadamu, lakini vile vile katika mwili wa mwanadamu. Dalili ya tatu ya kujitambua kwamba wewe umekwisha rogeka au nyumba yako ina mauzauza hayo au machawi ya aina hizo au mashetani ya aina hizo. Dalili ya tatu ni ipi? Ni hii ifuatayo. Dalili ya tatu ni kwa mtu ambaye anaweza akaona kitu kizuri kuwa ni kibaya na kibaya kuwa kizuri. Hii ni dalili ya kujitambua kwamba wewe umerogeka uchawi wa aina hizo. Kitu fulani kwa kawaida ni kizuri, lakini wewe ukakiona ni kibaya, na kile kibaya ambacho hata mtu mwingine akiulizwa kwamba hiki ni kibaya akasema kwamba ni kibaya, wewe kwako utasema ni kizuri. Hii ni dalili ya tatu ya kujitambua kwamba wewe umerogeka uchawi wa takhyili, uchawi unaleta mauzauza katika macho yako, lakini pia katika afya yako. Lakini dalili ya nne au ya tano ya kujitambua kwamba wewe umerogeka na uchawi huu wa takhyili. Dalili ya nne ya kujitambua kwamba wewe umerogeka na uchawi huu wa takhyili, tunasema yara as-saghira kabiran wal kabiran saghira, kwamba ni mtu kuona kitu kilichokuwa kidogo kukiona ni kikubwa na kitu kikubwa kukiona ni kidogo. Yani unakuwa unabadilishiwa mazingira ambayo yani kinyume chake, ukaona kinyume chake. Ndivyo uchawi huu wa takhyili jinsi ulivyo, uchawi wa kuleta mauzauza, maajabu ajabu katika macho ya mwanadamu. Au ukasikia sauti za hovyo hovyo, sauti za ajabu ajabu ndani ya nyumba, yani ukasikia kana kwamba kuna mtu anaongea ndani ya nyumba, lakini ukienda kumtafuta yule mtu humuoni, inakuwa ni kinyume chake. Au ukasikia michakato ya mtu anatembea ndani ya nyumba, ukasema huu ni mchakato wa miguu kabisa, mtu anatembea ndani mwangu, na ukianza kumtafuta huyo mtu ambaye anatembea ndani ya nyumba humuoni. Hizi ni dalili za uchawi unaitwa sihru takhyil, ni uchawi unaleta mauzauza katika mwili na afya ya mwanadamu. Na pia tunavyosema kwamba ni uchawi ambao unaleta mauzauza katika macho ya mwanadamu, unaleta maruweruwe katika macho ya mwanadamu, unaleta maajabu maajabu katika macho ya mwanadamu. Maana yake ni kwamba macho yatakachokiona ni tofauti na uhalisia wa kile ambacho macho yalivyoona. Lakini pia masikio yalichokisikia ni tofauti na uhalisia wa jinsi jambo lilivyo. Ndio maana nikasema kwamba yupo mtu akasikia sauti za watu wanaongea ndani ya nyumba yake, na akienda kuangalia ile sauti ilipotokea watu hawaoni na ile sauti imekatika. Maana yake inakuwa ni kinyume chake. Au kusikia michakato ya mtu anatembea, unasema hivi huko chumbani kuna mtu anatembea, au sitting room kuna mtu anatembea, mbona kila watu tumeshaenda kulala na hakuna tena mtu sitting room? Na ukienda kule sitting room labda ukienda kuangalia nani anatembea kule, wala huwezi ukamwona. Hiyo inakuwa ni uchawi wa mauzauza katika macho na katika afya ya mwili wa mwanadamu. Lakini pia tunasema katika afya ya mwili wa mwanadamu, tunasema ni uchawi wa takhyili ambao unaweza kumletea mauzauza mwanadamu kwa namna ambayo akawa anaugua maradhi kiasi kwamba akawa anajijua kwamba mimi maradhi yangu hawezi akajielezea. Ndugu yangu, ifahamike ya kwamba mtu anapopatwa uchawi wa aina hii ni uchawi ambao unaleta maajabu maajabu, mabadiliko, yani maradhi yake katika mwili la yadumu laha hal, ni maradhi ambayo yasiyodumu katika hali moja. Maana yake mtu utamuuliza unaugua kichwa, atakwambia ndio naugua kichwa. Unaugua kifua, kifua kinabana, atakwambia kifua kinabana. Vipi mgongo unauma? Atakwambia mgongo unauma. Ukimuuliza tumbo, je, vipi tumbo linakata na kunyonga? Atakwambia tumbo linakata na kunyonga. Ukimuuliza miguu vipi inawaka moto, atakwambia ndiyo miguu inawaka moto na ukimwambia vipi magoti yanaumaje wakati wa kusema, atakwambia yani magoti yanauma kweli kweli. Sasa mgonjwa huyu kila utakachokiongea, kila maradhi utakayoongea, atakwambia yeye anayo.
Ni kwa sababu mauzauza haya na maradhi haya yanatokana na uchawi wa takhyili, na mtu unaweza kujitambua kwa hali na dalili ya aina hizo za uchawi huu wa takhyili. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akamwelezea Nabii Musa alayhi salam ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, kumwelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye Bwana Mtume Muhammad katuelezea sisi ummati wake kwamba Nabii Musa akasema, qala bal alqu fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, kwamba akasema tupeni fimbo zenu za kichawi, tupeni kamba zenu za kichawi. Sasa wale wachawi wa Firauni walipozitupa zile kamba za kichawi, walipotupa fimbo za kichawi, zile kamba na fimbo zikageuka, ya wa fimbo zikageuka kuwa nyoka. Na macho ya wanadamu wakitazama zile fimbo, macho yakitazama zile kamba, wanaona si kamba tena, bali ni nyoka, tena nyoka wakubwa. Laiti kama yule nyoka akimsogelea, basi yule nyoka ataweza kumdhuru. Na watu wakaanza kupata taharuki, kama jinsi Allah akasema wastarhabuhum, wakaanza kuwatisha, ni watu wakatishika kwelikweli kutokana na macho yanavyoona si halisi ya kile kitu ambacho kinachoonekana. Na ndivyo hivyo ilivyo kwa mtu ndani ya nyumba yake, anaweza akawa anaona maajabu maajabu, mauzauza fulani, au anaona wadudu kadha wa kadha wakikatiza ndani ya nyumba, wadudu ambao hata panya ambao ukiwapa sumu watu panya hao wanakuwa hawezi wakafa. Panya hawali sumu hiyo kwa sababu si panya waliokuwa halisi. Lakini pia kuona vitu vya hovyo hovyo, vitu vya ajabu ajabu kinyume chake, hii ni dalili ya kujitambua kwamba wewe umepata uchawi unaitwa sihr at-takhyil. Uchawi unaleta mauzauza katika afya yako. Kwa hivyo unaweza ukapatwa na uchawi huu kwa kutegeshewa katika macho yako na nyumba, ndani ya nyumba yako, nyumba ikawa inakutisha, nyumba pengine ukaihama, nyumba ukawa unaikimbia. Na wapo wapangaji ambao wanapanga katika nyumba za watu na wanakutana na mauzauza kama hayo, na wengine mpaka kufikia kusamehe kodi zao na kuweza kuondoka. Lakini pia yupo mwenye nyumba ambaye ni nyumba yake mwenyewe, lakini mauzauza kama haya hayaishi ndani ya nyumba yake. Tunasema nyumba hiyo inatakiwa ifanyiwe utaratibu, ruqya maalum zifanyike, visomo maalum viweze kusomwa katika nyumba hiyo, ili mtu huyo aweze kuondokana na udhia na matatizo kama hayo. Lakini pia wapo watu ambao pia wanaugua maradhi kama hayo ya mauzauza katika miili yao, maradhi ambayo hayadumu katika hali moja, kwamba huwezi ukasema kwamba mtu huyu anaugua kichwa tu kwa maana ya kichwa, kwa hiyo tumtibie kichwa kwa maana ya kichwa, bali atakwambia ni kichwa, atakwambia ni mgongo, atakwambia ni tumbo, atakwambia ni miguu, atakwambia ni moyo, atakwambia sijui pressure na kadhalika. Mambo mengi yanajazana hapo. Nini cha kufanya ndugu yangu Muislamu? Lazima mtu huyu aweze kufanyiwa hisni, kinga maalum katika mwili wake, aweze kupata tiba maalum, dawa maalum zipo ndugu yangu, wala usikate tamaa katika huruma yake Allah tabaraka wa taala. Tunaweza kutumia dawa ambazo alizozielekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na wewe ukabarikia katika ponyo iliyokuwa ni nzuri kabisa. Lakini pia tunaweza tukatumia dua maalum za kuweza kukuombea na shetani huyo au maradhi hayo ya kichawi yakaweza kuondoka katika mwili wako na ukabakia ukiwa salama salmini kwa utukufu wake na huruma yake Allah tabaraka wa taala. Wasiliana na mimi kwa namba ya 07 13 43 98 91. Hii unaweza kunitafuta kwenye WhatsApp, lakini pia waweza kunipigia moja kwa moja tukaweza kuongea kwa namba ya 0776 96 99 98. Mimi ni kuage, ni ndugu yako Khamisi Suleimani, nikwambie wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.